Let us be honest with each other here. Kwa wale leaders wote wamekuja, sijaona leader wowote mwenye amewapatia time kama Mheshimiwa Mwaura. And a person mwenye ako next to President William Samoei Ruto. Hii ndio serikali ama hii sio serikali? Mimi nasikia Masiga akisema akipita pita kando akisema sijui welfare. Ambia serikali unataka basi ya matanga, ya kwenda wapi, ya kwenda wapi? Atusimamishia pake.
Hata si matanga peke yake, hata harusi.
Si ni simu tu utapiga basi kuja ama tuache kwenda hivi. Tuambie. Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Tupo ama hatupo?
Tupo.
Tupo ama hatupo?
Tupo.
Sasa mimi nataka kutuma mwenzetu mkereketo kwa President Dr. William Samoei Ruto. Tumeona kwa magazeti zikisema kuwa president hakuwa ready ku govern, wengine wanasema alikuwa ready. Pia tumeona wenzetu huko Central wenye walikuwa wanasema serikali ni kampuni and all those kind of things. And all those kind of things. Nataka kuuliza Mr. Mwaura swali moja. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Tupo ama hatupo? Nataka kuuliza Mwaura swali moja. Sisi kama youth tunachukua 70% ya population ya hii nation. It means youth wakaniendo saa hizi nisimame president na tufesiane na Dr. William Samoei Ruto, ni kuonyeshana tutapeleka William Samoei Ruto nyumbani mapema. William Samoei Ruto, Bunge la Mwananchi. Sasa tunataka tuulize serikali, mko ready kupatiana kisu kwa vijana mkishindwa free and fair? Na pia mkereketo mwenzetu, in case tuwanyoroshe, utatujoin tuendeleze ukereketo wa ku make sure dreams za hii nchi zimesonga mbele ama utatujoin?
Order, order, order. Wacha tumalizie sasa. Wacha tumalizie haya maneno sasa. Time imeenda. Sasa.
Atakuja kesho. Tulieni, tulieni. Sasa tulieni, nikumalize.